Vita ya Iran, Israel pamoja na Marekani yaleta hofu Tanzania. Waziri asema ukweli kuhusiana na mafuta na hatari ya bei kupanda.
Bei imepanda asilimia 35, nilikuwa nafuatilia, lakini mafuta hawana, wako tayari kulipa bei hiyo. Kwa hiyo bei kupanda itapanda.
Kutokana na hofu ambayo inasababishwa na vita inayoendelea duniani, Waziri wa Nishati Deogratias Ndejembi ametoa ufafanuzi kuhusu hali iliyopo nchini ya mafuta, lakini pia changamoto ambayo serikali kwa sasa inaipitia.
Tumekubaliana kwamba tuharakishe ushushaji wa meli za hapa ndani, kwa sababu sisi kama nchi yenye bandari tunawajibika kuwapatia huduma ya bandari na upokeaji wa mafuta na mizigo mingine nchi jirani. Lakini kwa hali ilivyo sasa, ili kuhakikisha bado tunaendelea kuwa na usalama wa mafuta hapa nchini, nimewaelekeza PBPA kuhakikisha kwamba tunaanza kwanza kushusha mafuta yetu ya hapa ndani ya nchi. Lakini vile vile tumezungumza na wenzetu wa TIPA na nimewataka sasa PBPA kuhakikisha kwamba tunafanya sequencing katika ushushaji wa mafuta yale, kwa maana kama kuna msambazaji alikuwa anaoda, natoa mfano, alikuwa anaoda 15,000 lita, basi na mwingine amepungukiwa kwenye depo lake, basi wapewe huyu 5,000, huyu 5,000, huyu 5,000, afu ikifika ya huyu mwingine na yenyewe hivyo hivyo watagawana hivyo, ili ile oda iwe imetimia, ili kurahisisha upatikanaji wa mafuta maeneo yote ya nchi yetu. Kwa hiyo PBPA hakikisheni sequencing inaanza leo, kwa sababu kuna madepo ambayo meli zao zinaingia kesho au kesho kutwa ambao tayari yameanza kupungua. Kwa hiyo hakikisheni yote yanakuwa yanapata mafuta kwa wakati. Na bado niwatake Watanzania kuto kuwa na taharuki yoyote ile juu ya upatikanaji wa mafuta. Mafuta yapo. Changamoto ambazo tunaiona ni kwamba nilizoea kujaza lita 10, 15 kwenye gari, lakini kwa sababu ya hali ya kidunia ambayo tunaiona inaendelea kutokana na vita ambayo inaendelea kati ya Irani, Israel na Marekani na kufungwa kwa Strait of Hormuz, sasa mtu anaamua ngoja nihakikishe kwenye gari yangu nina full tank. Kwa hiyo unakuta kituo kile kama kilikuwa kimekadiria kuuza lita 20,000 kwa siku, kinauza sasa lita 30,000 ambayo inaharibu au inavuruga ule uratibu wao wa upatikanaji wa mafuta kutoka depo mpaka pale. Lakini vile vile hao wenye vituo vya mafuta unakuta kituo kilikuwa kinaagiza labda lita 150,000 kwa mwezi, lakini ghafla oda yake kwenye depo anataka lita 300,000. Sasa hii ina maana mbili: moja, na yeye ana panic buy, lakini mbili, anataka kuwa na mzigo mwingi ili pale bei zitapopanda aweze kupata faida kubwa. Hili hatutoruhusu. EWURA, hakikisheni kwamba mafuta ambayo yanatoka kwenye depo sasa yanakwenda kutumika, na kwamba wale wote ambao wananunua mafuta wapewe mafuta ili yaende kuwahudumia Watanzania.
Waziri Ndejembi pia amegusia uwezekano wa bei ya mafuta kupanda kwa siku zijazo.
Ambazo hata nyinyi wanahabari mkifuatilia mnaona bei zimebadilika tayari na nyingine zimeenda hata asilimia 30 juu. Kuna wengine bei imepanda asilimia 35 nilikuwa nafuatilia, lakini mafuta hawana, wako tayari kulipa bei hiyo. Kwa hiyo bei kupanda itapanda kwa sababu mnyororo mzima ule wa upatikanaji wa mafuta umepata tatizo. Kwa sababu mzalishaji mwenye refinery anategemea crude. Crude haitoki kule Middle East kwa sababu Strait of Hormuz kufungwa maana yake asilimia 20 ya mafuta na gesi ya ulimwengu mzima yanatoka katika kipande kile. Lakini sio tu kwa sababu hiyo, lakini vile vile kupata meli ya kusafirisha mafuta na yenyewe imekuwa changamoto kwa sababu meli zenyewe nyingi ziko ndani ya ile Strait of Hormuz hazijatoka. Lakini pia umeona insurance ya kusafirisha mafuta hayo, wengi wali cancel policy zile na imekuwa changamoto na premium za insurance zimepanda juu. Kwa hiyo ukiangalia FOB imepanda, ile bei ya kusafirishia mzigo ule wa mafuta, lakini vile vile premium zimepanda Ambapo na ukiangalia pia fluctuation ya fedha, ile asilimia na yenyewe inachangia katika upandaji wa bei ya mafuta. Kwa hiyo bei kupanda zitakuja kupanda, lakini kwa jitihada kubwa za serikali ilizochukua ni kwamba mpaka sasa bado tuko kwenye bei zile zile, lakini tunatarajia hapo mbeleni bei zitabadilika.
Moja ya mijadala katika vyombo mbalimbali vya habari vya kimataifa ni kwamba Tanzania ina mpango wa kuagiza mafuta kutoka kampuni ya Dangote ya nchini Nigeria. Waziri analitolea majibu swala hilo.
Sisi kama serikali hatuja engage na wenzetu wa Nigeria, lakini siwezi kusema labda huenda wale ambao wanatuletea mafuta labda wao wameenda kuengage na refinery ya Dangote. Sasa hilo siwezi kuwazungumzia. Sisi tunachotaka katika soko letu ni usalama wa mafuta. Mafuta yanatoka wapi? Sisi tunachotaka yule aliyepewa kazi ya kuleta mafuta alete mafuta. Kwa haraka haraka, ukisema Nigeria geographically wako mbali na mzigo ule utachukua muda mrefu kuzunguka mpaka kutufikia kuliko kuchukua India, Singapore na maeneo mengine ambayo yako east ya kwetu, ni jirani zaidi na tunaweza kupata kwa haraka, lakini sisi tunapokea mafuta yanakotoka kokote kule. Kwa hiyo mletaji alete kutoka kokote, soko letu linachotaka ni mafuta, serikali inataka kuona usalama wa upatikanaji wa mafuta.